Tunafahamu ya kuwa msanii Diamond Platnumz alienda huko Kenya kwa ajili ya kwenda kumpigia campaign anayegombea urais Raila Odinga, lakini baada ya kumaliza ile show maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na industry ya muziki ya Kenya. Kwa nini Wakenya hawajahusishwa zaidi, wamehusishwa Watanzania na haswa ni huyu Diamond Platnumz? Na hizi fununu zimekuwa zikiendelea. Wacha nisiongee sana, umsikie Eric Omondi akiwachana watu wa Kenya au wasanii wa Kenya ambao kwenye industry kwamba wasilitaje jina lake na vitu vingine, lakini pia akamtaja humu ndani Diamond Platnumz. Sikia kile anachokiongea hapa Eric Omondi.
Happy election day. Vote peace, vote Kenya. Now, if you're a Kenyan entertainer, comedian, musician, actor, so long as you're in the entertainment industry, do not ever address me. I have more followers than you. I have more money than you. I have more experience than you. Do not ever address me. And I'm saying this for the very last time. Leo nasikia Obinna na Kamene wananiongelelea kwa Kiss TV. Don't ever! Obinna, Kamene, what is your talent? Unafanyanga nini? Who listens to Kiss? Your radio is dead. Don't address me. You are lazy and stupid idiot. Don't mention the president's name. Don't ever address Eric Omondi. Obinna amefanya comedy for how long? Have you ever left this country? Kwenda kufanya comedy nje ya Kenya? You are local idiot. Don't talk about Eric Omondi in your dead radio station. Don't be idiotic. Mnanidiscuss kwa show kama nani? In just 1.5 months, I've been to 9 countries. Nimekuwa Egypt, nimekuwa Juba, nimekuwa Rwanda 2 times. Nimekuwa Uganda 3 times. Nimekuwa Dubai, nimekuwa Qatar. What are you doing? Don't ever compare yourself to me. Mnadiscuss kwa hiyo show yenu. Who listens to your show? Alafu mnanitumia maclip. Kamene, what do you do? Unafanya nini kwenda hapa kwa maclub in Don't ever address the president. This entertainment industry mnatuaibisha and enough is enough. Khaligraph Jones, how old are you? Unaniongelesha kama nani? Ulikuja kwa industry. I've been in this industry for 14 and a half years. I've been relevant every week for 14 years. Don't compare yourself to me. Lazy, stupid idiots. Mnatuaibisha hapa. Diamond anakuja hapa analipwa 11.9 million. Mmekaa kwa nyumba mnalipwa 30,000 kwenda kwa local clubs. Idiots! If you want to raise our flag, don't address me. There's a reason I have more followers than you. I have more money than you. I have more shows than you. Nikisema mimi ni president, I mean it, and it is not comedy. Nimekuwa Egypt, nimekuwa Qatar, nimekuwa Dubai, nimekuwa Rwanda, nimekuwa Uganda, nimekuwa Juba, nimekuwa Uganda how many times? Nimeenda to three cities in Uganda. Have you left this country? What do you do? When I talk, you sit and you listen, idiots. How can Diamond akuja analipiwa 11 million? Pull up your socks. And when I speak, you f***ing sit down and listen. Kamene, who are you? Usifanye nikutukane. Don't ever mention my name. Don't ever mention my name. Kamene Goro, Obinna, Obinna, haven't you tried dressing up as a woman? Just 2 months ago. Na 10 comments on your nini. Haina reaction, haina comedy. So umefanya nini? Umefanya makeup hapa. Unaongelea Divalicious kama nani? Sijui Mama wa Haria. Who even talked? Divalicious is being talked about in the whole country. It's a conversation because it's Eric Omondi. Don't compare your creativity to mine. Idiots.
Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Nalikuwa na mimi KEVOOHARD. Tuone tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Oh, damn you a biggie boy, waonyesha sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.